Sihitaji mtu, alafu siwezi kukupa msaada ngali mimi sikujui wewe, sijui unapotokea wala familia yako. Habari?
Salama.
Mwambopo. Mbona mimi kama sielewielewi? Uliniambia unawapa wiki 2 au wiki 1 watoke humu ndani ya nyumba. Sasa mpaka sasa hivi mbona hawajatoka? Au unataka kunirudishia hela yangu?
Kwanza kabisa kiongozi, samahani kwa hilo. Niwie radhi sana. Na kama nilivyokuambia siku ile kuwa hii nyumba ni mali yako, tena mali yako ya halali kabisa kabisa. Mama, mlivyokuja kwetu kukopa pesa, mlikuja mnatabasamu, mnabashasha. Sasa leo hii muda wa kulipa mnaumwa. Sikiliza mama, toka nje ya nyumba kistaarabu.
Sisi hatuna sehemu ya kwenda.
Tena wewe ukome, usiingilie mambo ya watu wazima. Umenielewa wewe? Wewe hata ubaba wa shingo hoja kutoka. Kwa nyamaza kimya. Kistaarabu, toka nje.
Sina pa kwenda baba.
Naona navyoongea kistaarabu hatuelewani.
Naombeni msaada wenu.
Sasa nisikilize vizuri. Toka nje ya nyumba.
Sina pa kwenda jamani. Nioneni huruma. Sina pa kwenda.
Unatoka nje utoke? Toka nje, toka nje. Toka nianze na wewe.
Jamani.
Kiongozi samahani saidie. Nuka wewe uelewi. Wewe, hebu toka hapa, toka, toka hapa. Toka nje, wacha wewe unafungua wewe. Fungua mlango, toka. Toka hapa, toka. Wewe, toka.
Jamani, naomba mnielewe.
Pole.
Weka hapa.
Mwachie bibi yangu.
Weka hapa hapa chini hapa.
Jamani.
Hapa hapa. Sikiliza tu. Toka. Sikiliza kwanza kiongozi. Huyu hata hapa mimi naona hatoshi. Tulia.
Tulia.
Huyu kiongozi tumtoe nje ya geti.
Sawa.
Wewe toka hapa, toka hapa.
Shiba kamata mwili huo vizuri bebe.
Mwacheni bibi yangu.
Jamani, naomba
Wewe.
Mwacheni bibi yangu.
Wewe toka hapa, toka. Hapo hapa katoto kasawi ni toka hapa.
Afu
nisamehe jamani.
Mwe mduka. Wewe. Afu katoto na kunaona unaongea sana hapo wewe.
usimpige, mwache bwana kiongozi. Huyu mtoto hajui chochote bwana.
Naomba nisamehe.
Sasa wewe peleka salamu kwa wenzako huko huko popote utakapoenda, ambie hivi, Sayuki Mkopo Limited unatoa mikopo. Hiyo hapo hiyo ndo riba yake.
Jamani,
Pole.
Wewe mtoto wewe.
naomba msaada wenu jamani.
Mwache. Tuanze.
Mautanga, umeniachia shida kubwa sana huku mwanangu. Mimi nateseka jamani.
Mungu akupe kilema akakunyima mwendo.
Sasa hizi
Salama.
samahani, nilikuwa naomba kuuliza, Mama Utanga yupo?
Mama Utanga?
Ndiyo, anaishi humu ndani.
Hayupo. Hii nyumba imeuzwa na nimeuziwa mimi.
Samahani, unaweza ukawa labda unapajua walikoenda ukanielekeza.
Kusema kweli dadangu, sipajui walipoenda, pia hata mawasiliano nao sina.
Naomba tu nielekeze kama unapajua, nitaenda mimi mwenyewe.
Unavyohisi dadangu nakudanganya. Sina hata mawasiliano nao na hata alipoondoka sijui wameendea wapi.
Kakaangu, naomba unisaidie. Hapo unavyoniona sina sehemu nyingine ya kuishi. Na mawazo yangu nilipokuwa nakuja hapa nikajua labda nitamkuta huyu mama, kwa sababu ni mtu ninayefahamiana naye kwa muda mrefu. Nilikuwa naomba labda kama una kazi yoyote humu ndani, labda ya kuosha vyombo, kufua au kupika, unisaidie ili niweze kujihifadhi.
Oh, sawa. Ila nikwambie tu ukweli. Humu ndani unapoona kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Kufua, kupiga deki, hadi kupika. Yaani kwa kifupi sitaji.
Sawa, najua kwamba kazi zote wewe unaziweza. Na ninapoomba kazi sio kwamba naomba kazi nikusaidie tu kupika, labda kufua. Unisaidie tu angalau nipate sehemu ya kujihifadhi, maana sina pa kwenda.
Hivi dada yangu unavyohisi uko wote nilipopita hamna watu kama wale waloniomba hilo swala. Mpaka nimekwambia hivyo, sihitaji mtu, alafu siwezi kukupa msaada. Ngali mimi sikujui wewe, sijui unapotokea wala familia yako. Hivi nawezaje kuishi na wewe humu ndani? Hebu naomba ufanye hivi, hebu nenda kwa sababu unazidi tu kupoteza muda wako. Mimi sihitaji mtu yoyote humu ndani.
Hebu jaribu kufikiria, nitaenda wapi mimi? Nyumba niliyokuwa nimeitegemea ndio hii hapa, sina sehemu nyingine.
Yaani dadangu, naomba na mimi unisikilize, sawa? Kwa sababu ningehitaji huyo mtu huko njiani kote ninapopita. Kwani huyo mtu sijaona akaja akanisaidia hivi vitu vyangu humu ndani? Naomba unielewe, mimi sihitaji mtu yoyote. Kila kitu najiweza mwenyewe. Shida ni nini hapo dadangu? Beba begi na ondoka zako.
Nyumba ni nzuri, tena ni nzuri sana kabisa. Ila huyu mama na huyu mtoto tumewatoa kwa vurugu sana. Naona kabisa hii ni laana. Tena huu ni mkosi mkubwa sana. Hapo kilichobaki niuze nyumba nihame, ila kwa sasa hivi acha tu nibaki hapa. Ila hii nyumba ni nzuri. Umeupiga mwingi.
Eh bana, ndugu yangu samahani. Hivi wenyeji humu ndani watakuwa wameenda wapi, labda kama umeona wametoka?
Kaka, Sawa, ulipita hapo ulisalimia, lakini umenyosha moja kwa moja mpaka kule umegonga hodi, umeona amekushinda sasa umerudi. Hivi kweli akili yako tu haikupi huyu mtu alokaa hapa labda umuulize? Unaona kabisa kuna geti hapa. Mimi nawezaje kukaa sehemu ya watu hivi kweli?
Yaani mimi ninachouliza hapa ni kwamba nawaulizia wenyeji, yani namaanisha mama anayekaa humu ndani, labda utakuwa umemuona labda ametoka na mjukuu wake hivi mdogo mdogo.
Huyo mama hayupo na hawezi kuwepo. Kwa kifupi hayupo tena hapa. Nyumba nimenunua mimi.
Ati?
Yeah.
Yaani samani sasa ndugu yangu. Hii issue imefanyika lini la?
Kwani wewe ni nani mpaka unaanza kuuliza hayo maswali? Issue imefanyika hivi karibuni.
Mimi aliyekuwa anaishi humu ndani niseme yule ni mama yangu. Na mimi ni mtoto wake, kwa hiyo tumezoea tunakuwa tunatembeleana hivi kila muda, mimi nakuja na kama hivi juzi kati nilikuja, lakini sijapata hizo taarifa za kwamba hii nyumba imeuzwa. Sasa nashangaa unapokuwa unaniambia hivyo kwamba
Sasa wewe ni mama yako kivipi mpaka anaamua kuuza nyumba mwanaye asimwambie? Hivi mbona sikuelewi elewi, yaani kama kuna ulakini fulani. Hebu nyoka kwanza.
Bana ndugu yangu samahani, nikutakie siku njema.
Na wewe pia.
Dadangu vipi?
Safi kwema.
Kwema mambo.
Poa za kutokako.
Namshukuru Mungu, niambie.
Freshi.
Mimi unajua nilikuwa nakuja kwako.
Basi kama unaelekea kwangu twende tuongozane.
Sawa, lakini hakuna jambo geni sana. Issue ni kuja kumuulizia tu kwamba Bahati kama ameshafika kwako, yupo kwako pale.
Si ulikuja kwangu nikakwambia Bahati hayupo kwangu. Au Bahati gani unayemtafuta tena?
Mimi nikwambie kitu kimoja tu, labda nikuweke wazi dadangu. Maana mficha kijiji hapati watoto. Bahati bwana nilikuwa naye mimi. Katika purukushani nilikutana naye na nikaenda nyumbani. Ndio maana nikaja kuchukua begi yake ya nguo, kaja nikarudi kuhusu pochi kipindi kile wewe ambayo umepata matatizo.
Kuna kitu kinachoendelea kuhusu Bahati. Maana ulikuja kwangu nikakwambia Bahati hayupo kwangu. Pia kwa sema kwako hayupo na ukahitaji begi lake nikakupa. Sasa unavyosema alikuwa kwako, ulikuwa unaficha nini sasa? Kuna kitu ulichokuwa unakificha. Hivi mbona mnatuchanganya? Mara Bahati hayupo kwako, mara Bahati kapotea. Mbona hatuelewi hapo? Kuna nini kinachoendelea?
Dada, mimi nisingeweza kukwambia kama yupo nyumbani kwa sababu ya uzembe uliotumia. Wewe unaenda kumweka kwa mtu ambaye hajulikani, humjui, umekutana naye Dar es Salaam. Unaenda kweli kumpeleka mtu ambaye nimekuletea mimi? Wewe unaona ulifanya kitu kizuri sana.
Kaka, kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi sikumpeleka kule ili apate matatizo hayo. Imetokea bahati mbaya. Sasa ukianza kunihukumu tena unanikosea.
Sasa baada ya
Haya, ona kama yule mama watu mnamweka roho juu juu. Mimi pia mnaniweka roho juu juu kuhusu Bahati. Hivi unahisi yani?
yani yule achana naye. Wewe yule ndugu yako, wewe umekutana naye Dar es Salaam tu. Okay, sikia dadangu. Na kibamando changu hapa. Na kama unaweza ukanipa pesa kidogo basi.
Sawa, usijali, nitakutumia kwenye akaunti yako. Wewe hiyo simu yako baki nayo. Mimi sasa hivi najivua kwa Bahati. Maana matatizo ni makubwa sana leo nikuta juu ya Bahati.
Dada, udugu hauna talaka, lakini mimi ni ndugu yako.